Pote pale ulipo mpenzi mtazamaji, ni hatua nyingine tena ambayo namna hiyo tunaweza kuipiga siku ya leo ndani ya kipindi chako cha Good Morning Africa, mida saa 12 hadi mida hii ya saa 4 unapokea kipindi hiki cha Good Morning Africa. Sasa kwenye eneo la bao la asubuhi, msikilizaji, pote pale ulipo, ni kwamba kabla sijaweza kuletea bao la asubuhi, ningependa sana uweze kuwa wa baraka kwenye kituo hiki, kuweza kutua saidia nafasi ya kuweza kufikia watu ambao kwenye mji wa FM katika hatua zetu za uratibu, kuona kwamba tunapata transmitter yenye uwezo wa kurusha matangazo yake mbali na kwa njia nzuri itakayotanua wigo letu na kuwafikia mamilioni ya watu kwa njia ya FM. Kitu ambacho unaweza kufanya wakati huu basi, enda kwenye paybill number, andika paybill number 625 625, account number ni 012450 8521 7800. Nitarejea, paybill number ni 625 625, account number ni 012450 85 21 78 00, au till number ni 4561468 kupitia mitandao yote ya kurusha pesa. Naitwa Cantona Joseph na hii ni idhaa ya Kiswahili ya Radio Fortune Africa. Sasa kwa wanaotaka kuwa wakuu na watawala, wewe unatamani kuwa mkuu na mtawala, kuna vitu tano ambavyo namna hiyo ningependa kukupatia vipande hivi vitakusaidia sana. Unataka kuwa mkuu na mtawala, vitu hivi vitaweza kusaidia. Kitu cha kwanza uweze kuwa ni kwamba una mahusiano na Mungu. Hauwezi kuwa mkuu na mtawala pasipokuwa na mahusiano na Mungu. Kitu cha pili kwamba neno la Mungu. Huwezi kuwa mkuu na mtawala iwapo hausomi neno la Mungu. Kitu cha tatu, maombi yako binafsi. Hauwezi kuwa mkuu na mtawala iwapo hauwezi kufanya namna gani kuwa na maombi ya binafsi. Kitu cha nne ni kwamba ni kufunga. Hapa kwa kufunga, watu wengi huwa wanashindwa kufunga. Wanashindwa kufunga. Fasting. Hauwezi kuwa mkuu na mtawala iwapo hauwezi kufunga na kuomba. Kitu cha tano ni kwamba kuwa chini ya uongozi wa kiroho. Hauwezi ukakuwa mkuu na mtawala iwapo hauna kiongozi wako wa kiroho. Hauendi kanisani, hauendi kwenye mashirika ya kanisa. Hauwezi kuwa mkuu na mtawala iwapo yani Mungu ile fellowship uliweza kuitupilia mbali. Katika makala ya siku ya leo, mimi ningependa tuzungumzie swala la kufunga na kuomba. Kufunga, kufunga na kuomba, kwamba kwa chochote unachofanya kwenye maisha huwa kinatokana na nguvu za kiroho. Anything that you do, unachokifanya kwenye maisha haya yanatokana na nguvu ya kiroho, kwamba ili kukuwezesha iweze kuwa na sauti katika ulimwengu wa kimwili, lazima uweze kuwa ni mtu wa kufunga na kuomba. Lazima kile kitu ambacho nakifanya kinatokana katika ulimwengu wa roho, na baada ya kuweza kugundua hilo, huwezi kukileta katika uhalisia wa mwili kama huwezi kufunga na kuomba, kama huwezi kumtafuta Mungu aliyekupatia hilo wazo. Haiji hivi hivi, lazima kuweze kuwa na kufunga na kuomba. Katika faida kubwa mbili za kufunga, mojawapo ni kwamba unapata ufunuo na unapopata mbinu ya urahisi ya kufanya mambo. Kwenye kitabu cha Isaya 58:8 kwamba mojawapo faida kubwa kwamba kufunga mojawapo ni kupata ufunuo unaokupa mbinu na urahisi katika kufanya mambo. Kwenye kitabu cha Isaya 58:8, unapokuwa mtu wa kufunga na kuomba, unapokuwa mtu wa kufunga na kuomba, unapata ufunuo, utapata ufunuo. Na ya pili inakutangazia habari kwamba zako katika ulimwengu wa mwili kupitia ulimwengu wa roho. Kwenye Luka 4:14 ni swala hili ambalo namna hiyo linaweza kusaidia sana. Inakutangazia habari zako zinatangulia kabla ya wewe kwenda kwanza. Habari zako zinatangulia kabla hujafanya namna hujaweza kwenda kwanza. Hii ndiyo maana mojawapo ya siri ya Mtume Paulo ilikuwa ni kufunga mara kwa mara bila kujali alikuwa mkubwa kiasi gani. Kwenye kitabu cha Wakorintho 2:11-27 alikuwa anapenda kufunga na kuomba. Kufunga sio njia ya kumshurutisha Mungu kufanya unachokitaji kitaka. Hapana, kufunga sio mbinu ya kumshurutisha Mungu, bali ni njia rahisi ya kutawala ulimwengu wa mwili kwa msaada wa kiroho. Unapofunga unatawala ulimwengu wa mwili kwa msaada wa kiroho, sio kumshurutisha Mungu kwamba akupatie, hapana, lakini unatawala ulimwengu wa mwili kwa msaada wa kiroho. Kama unataka kuwa mtu mkubwa, kama unataka mambo yako yakuwe mambo ambayo yataweza kufika mbali, kama unataka Mungu akupatie maono makubwa, hauwezi kuepuka kufunga na kuomba. Hauwezi kuepuka. Watu wanaoinuliwa ni watu ambao wanafunga na kuomba. Ndio maana leo nakupatia hii mihimili ambayo itakusaidia. Mwongozo wa kwanza ni kwamba mahusiano yako na Mungu yako namna gani?
Kitu cha pili kwamba neno la Mungu unalishika. Kitu cha tatu, maombi yako binafsi, una maombi yako binafsi. Kitu cha nne, kufunga. Hapa kwa kufunga ndio nimezungumzia leo. Kuwa chini ya uongozi wa kiroho ni kitu cha tano. Unataka kuwa mtu mkuu, lazima uweze kuwa chini ya kiongozi wa kiroho. Lazima uweze kuwa chini ya kiongozi wa kiroho ambaye atakulisha neno kila wakati. Na hilo ndilo bao la asubuhi. Jina langu ni Cantona Joseph, na hii ni idhaa ya Kiswahili ya Radio Fortune Africa, ukweli na burudani.